Kama alivyoelezea Dennis, na mimi sitapenda kurudia, kwamba matatizo yetu kuna namna ambavyo imetengenezwa na serikali ya ambayo inaongozwa na Mama Samia, kwamba zaidi ya miaka 3 sasa hatuna miradi za maendeleo, hatuna huduma za kijamii, na mkumbuke kwamba tunalipa kodi. Sasa tunalipa kodi na hupati huduma za kijamii, kimsingi ni inakuwa umekiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile pia tunakosa haki ya kuishi, haki ya kuishi ambayo imebainishwa kabisa katika ibara ya 14 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 kwamba kila mwananchi au kila raia wa nchi hii ana haki ya kuishi. Sasa sisi wananchi wa Ngorongoro, hiyo haki kabisa inaonekana kama haipo kwenye katiba. Inaonekana kwamba sisi kama tuna katiba tofauti na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ibara hiyo haitulindi sisi. Maana yake ni kwamba ile haki ya kuishi sisi tumekosa na tumenyimwa sofa. Kwa hiyo hali ilivyo ni kwamba tunashukuru sana sisi wananchi tumesimama kudai haki zetu kwa amani kabisa, na kama ambavyo mliona vile vile kwamba hakukuwa na shida yoyote, wananchi waliandamana kwa amani kabisa wakifanya demonstration, na nadhani mliona hoja mbalimbali ambazo zilikuwa zikionyeshwa kwenye mabango, lakini pia wananchi wakiwa wameimba kwa amani kabisa bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo hoja ni kwamba sisi tutaendelea kuandamana, maandamano hayajaisha hadi pale ambapo tumepata suluhisho ya haki ambayo tumenyimwa kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Kwa hiyo maandamano yanaendelea. Jana tuliona serikali ya mkoa walifika, serikali ya wilaya vile vile wamefika, lakini sisi bado tunaendelea kusema kwamba serikali hizi za mikoa na pamoja na wilaya kwa ukubwa wa matatizo yetu, sidhani kama watakuwa na nguvu au watakuwa na namna yoyote ya kutatua matatizo yetu. Kwa hiyo tunatamani kama Rais Samia jana aliona kabisa kwamba aliona wananchi wa Ngorongoro walipaza sauti kudai haki zao. Tunatamani sasa Mama Samia aseme, azungumze na watu wa Ngorongoro na warudishie watu wa Ngorongoro haki zao. Kwa hiyo maandamano yanaendelea kama ambavyo mliona, watu wanaandamana kwa amani. Kuna watu wanaweza wakasema kwamba maandamano yaliishia jana, lakini kwa watu ambao mnafuatilia vizuri, maandamano bado yanaendelea. Maandamano yanaendelea vizuri, lakini yanaendelea kwa amani kabisa. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Ngorongoro tunaendelea tu kuwaomba wadau wote wapenda haki waendelee kuungana na sisi katika movement hii ya kudai haki. Tunafahamu kwamba watu wengi wanakosa haki, wananyimwa haki katika nchi yetu. Kwa hiyo tupo tayari sisi tutasimama kudai haki kwa yeyote yule ambaye amekosa haki yake. Kwa hiyo tuendelee kusimama pamoja, tuendelee kuungana mikono ili hii movement ya kudai haki iweze kufanikiwa. Mimi nakushukuru sana.